Nijivunie nani kama si wewe? Ai, vingine sitamani, vote napata kwako wewe. Hey, oh, unajua kunichombeza, ai, hodari kubembeleza, ati we peke umeniweza, mama kama mboga nakombeleza. Yo bwana, mimi tuko Juma Kayumba Associate Choose Bino Olg, unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Usitoke kapo hapo. Ciao.
Kipindi umemaliza Bongo Star Search, tuliona ulikabidhiwa katika uongozi wa chini ya Tale na chini ya Mkubwa Fella. Yaani uliwekwa katika hiyo cabinet ili kuendelea kuinuka zaidi. Nataka kujua hilo swala hadi sasa hivi, je, linaendelea? I mean, bado uko chini ya hao watu au vipi?
Kwa sasa hivi sipo huko chini ya watu, nilitoka muda mrefu sana, tangia mwaka juzi, kitu kama hiko, mwaka juzi. Na tangia nilianza kuanza project zangu kama Mazoea, Tuongee na zinazoendelea mpaka sasa hivi, sipo chini ya Mkubwa Nanawe wala sipo chini ya Mkubwa Fella wala sipo chini ya Babu Tale, japokuwa wao pia wana mchango wao katika mziki wangu. Ni watu ambao pia walinipush kumsogeza Kayumba kufika sehemu fulani, so heshima yao itabaki kuwa pale pale na na respect sana sana sana. Na nafikiri pia bila wao mimi labda nisingekuwa hivi sasa hivi nilivyo, unajua. So na respect, lakini sipo huko sasa hivi, ninasimamiwa na manager Benny Q, ndio manager yangu. Tunasapotiana, anachokipata anachokipata, tunaunganisha, tunasogeza gurudumu, japokuwa hatujapata bado investment, mtu wa kuinvest katika muziki wangu, lakini nashukuru Mungu kwa tunachokipata, tunasogeza muziki wetu na unafika.
Ungekuwepo sasa hivi chini ya Tale, chini ya Mkubwa Fella, unahisi kungekuwa na msukumo mkubwa kama ulivyo msukumo kwa kina Mbosso? I mean, tungekuwepo kwenye level zile za kina Mbosso huko?
Yote yanawezekana, labda ingekuwa hivyo, lakini Mungu pia ana sababu zake, unajua. Mpaka kutoka kule, kwanza kitendo cha kupitia kule tu ni kujifunza zaidi. Nimepata experience kubwa sana kwa sababu nimejua sasa wao wanafanya vipi, waga wanafanya vipi, msanii wao wanamtrend vipi, wanafanya vipi, wanafanya vipi, kwa mimi nifanye vipi hadi nifike sehemu. So ingekuwa labda zaidi ya watu waliosema, au ingekuwa labda chini yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameamua mimi nipite njia nyingine nao wapite njia nyingine. Huwezi jua, yeah, huwezi jua labda kesho na kesho kutwa akataka tena kwa, unajua, yeah, so huwezi kuongea ukamaliza. Ndio maana nasema bado na respect sana mchango wao kwangu, kwa sababu naamini muda wote msanii wote wanaweza pia wakanichangia tena. Yeah.
Kesho na kesho kutwa tunaweza tukategemea kumwona Kayumba katika jukwaa la Wasafi Festival.
Yeah, inawezekana kwa sababu nyimbo zangu watu wanazijua, nafanya vizuri, mashabiki wananisupport, nashukuru Mwenyezi Mungu sana, ni watu ambao wapo mbele sana katika kunisupport. So labda wao wanaweza wakanichagua mashabiki wakasema bwana sasa hivi tunamtaka Kayumba. Hivi zikishuka comment pale kama buku tunamtaka Kayumba, awepo katika Wasafi Festival, au tunamtaka Kayumba awepo katika tamasha fulani. So inawezekana kwa sababu wananchi ndio wanaochagua, wananchi ndio wanaotaka mtu ambaye wanaona sasa hivi tunamtaka huyu, na wanaweza kumpanisha, na wananchi pia wanaweza kukushusha. Yeah, kwa ikitokea tunafanya.